Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mpenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, nikufahamishe vile hali imebadilika haswa katika taifa lile la Uganda na ni kipi ambacho kimefanyika, kwa sababu tumepokea breaking news katika meza yetu ya utangazaji. Hatimaye jenerali mkuu wa majeshi nchini Uganda ambaye ni mtoto wa rais wa sasa Museveni, anaitwa Muhoozi, ameweza kusalimu amri na kujiuzulu mbele ya rais wa Marekani Donald Trump, jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa nchini Uganda. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika kufikia sasa? Vile unavyotazama hewani, chapisho hili linasema ya kwamba Muhoozi aomba msamaha serikali ya Donald Trump. Chapisho lingine linasema ya kwamba vile unavyotazama hewani, naomba haya machapisho tukaweze kuyasoma kwa sababu yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Haya matamshi ni ya Muhoozi, anasema kwamba napenda kuomba msamaha kwa marafiki zetu wakubwa Marekani kwa machapisho yangu niliyoyafuta hivi punde. Nilipatiwa taarifa zisizo sahihi. Muhoozi Kainerugaba, mkuu wa jeshi Uganda, akiri yeye mwenyewe. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Muhoozi amesalimu amri kivipi? Siku ya Ijumaa, Muhoozi aliweza kukiri yeye mwenyewe kupitia mtandao wa X, zamani ulikuwa unajulikana Twitter, akaandika na kuchapisha na kutishia kwamba uhusiano kati ya Uganda na taifa lile la Marekani ataukatisha ghafla. Sasa Muhoozi ndiye huyo huyo amesalimu amri na kujiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali, na sasa hivi amegeuka na kuomba msamaha. Amejiuzulu kwa msimamo wake wa kwanza na kuomba msamaha serikali ya Rais Donald Trump, huku akisema maneno aliyoyachapisha katika mtandao wa X hayakuwa ya halali kwa sababu alikwisha pokea taarifa ambayo haikuwa sahihi. Na wakati nimeenda katika mtandao wake wa kijamii X kupitia, nimeona ameweza kufuta ujumbe huo wa kudai kutishia kukatisha uhusiano kati ya Marekani na taifa lile la Uganda. Nataka sasa tuchanganue kwa nini alijiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali na sasa hivi anaomba msamaha Donald Trump katika uongozi wa Rais Museveni. Number one ni kuchafulia jina taifa la Marekani. Ndio maana ameamua kusalimu amri na kuomba msamaha. Kivipi? Yeye mwenyewe alitishia kukatisha uhusiano kwa kudai kwamba Marekani kupitia ubalozi wao ambao upo katika taifa la Uganda wamekuwa wakishirikiana na kiongozi wa mrengo wa upinzani Bobi Wine kufanya madhambi nchini Uganda. Sasa ameona ni kuchafua jina la Marekani duniani, ndio maana amesalimu amri na kujiuzulu kutoka msimamo huo na kusema nyinyi ni marafiki zetu wakubwa, tutazidi kufanya kazi pamoja, haswa kusongesha mataifa mbele kati ya Uganda na taifa lile lingine la Marekani. Kwa hivyo ndio maana akajiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali kwa kudai kwamba Marekani inashirikiana na kiongozi wa mrengo wa upinzani Bobi Wine na kutishia kukatisha uhusiano wao. Namba 2, kwa nini aliamua kusalimu amri na kujiuzulu kutoka msimamo wake wa kwanza Muhoozi ambaye ni mkuu wa majeshi? Namba 2, uhusiano wa kidiplomasia. Unajua mataifa haya yanashirikiana hapa na pale, haswa usalama, mambo ya fedha hapa na pale. Muhoozi akaona ndio tumetishia kukatisha uhusiano kati ya Marekani na Uganda, tutakosa misaada Haya ndiyo yalisababisha Tanzania kuwekwa kando mwaka huu, haikukabidhiwa msaada wowote kutoka taifa lile la Marekani. Hata Uswidi, hata Canada na mataifa mengine yalikatisha kutuma misaada Tanzania. Sasa na sisi Waganda tukiendelea hivi tutanyimwa misaada kutoka Marekani na mataifa mengine kwa sababu Marekani is a superpower country. Ndio maana masuala ya kidiplomasia akaona haiwezi, akasalimu amri na kujiuzulu kutoka msimamo wake wa hapo awali. Number 3, kwa nini aliamua kusalimu amri? Vita vikali kati ya nchi hizi mbili. Wakati Muhoozi alikuwa anatoa vitisho kwamba yeye atachukua sijui sekunde ngapi kukabiliana na jeshi la Marekani, Marekani ingeamua kutuma makombora katika taifa la Uganda, ingekuwa taharuki kubwa, kwa sababu Marekani iliweza kumkamata rais mwingine hapo chini ya dakika 30. Nitakumbuka jina la yule rais ambaye aliweza kukamatwa wa Venezuela. Sasa Muhoozi akaona ikiwa vita zitaanza kati ya Marekani na Uganda, Waganda kwa ujumla ama serikali ya Museveni haiwezi kustahimili vita hivyo kwa sababu hawana powers as compared to United States of America. Akaamua akajiuzulu na kusalimu amri kama jenerali kufuatia matamshi yale ambayo amekuwa akiichapisha katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter. Ikumbukwe ya kwamba uchaguzi ulifanyika Uganda tarehe 15 mwezi huu. Baadaye tume ya uchaguzi ikamtangaza Museveni kwa kumiliki kura zaidi ya milioni 7 huku akifuatwa kwa ukaribu na Bobi Wine ambaye aliweza kupata kura milioni 2.6. Lakini hata tunapoenda hewani, Bobi Wine alishindwa, lakini yuko mafichoni kwa sababu Muhoozi anamtafuta. Serikali inaogopa hata sasa hivi wakati imetangazwa kuingia Ikulu, inaogopa mtu mmoja ambaye anaitwa Bobi Wine, kumaanisha hata uchaguzi huo kulikuwa na dosari. Kwa nini wanamtafuta? Kwa sababu hajatishia chochote kuhusiana na usalama nchini Uganda. Na sasa hivi Bobi Wine yuko mafichoni, hajaonekana kufikia sasa kwa sababu ya kuhofia usalama wake. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ambayo yanaendelea barani Afrika. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, maybe you are visiting us for the first time, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload or produce any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our links to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.